Anayeathirika Feisal ama Yanga?
Siku zote huwaga hakuna mtu anayepata 100%. Mnapokuwa mmegawana kakeki kamoja, ni nyie sasa tumieni busara. Tumieni busara kakeki haka. Haiwezekani ukachukua 90%, huyu hapa akachukua 8%, mimi nikachukua 2%. Lazima tu negotiate. Basi chukua 45%, huyu au 33, huyu naye 33, mimi nichukue 34, basi inakuwa 100% yote imegawanyika, imetosha. Kwa hiyo kikubwa ni kugawana kale kakeki. Ndio sababu ya pande zote lazima zikae zikubaliane kwamba zigawane yako kakeki, lakini zote ziridhie.
Sasa
Kikubwa ni kuridhia. Ndio kitu ambacho kinachotakiwa kutumika kwa busara za viongozi.
Feisal acheze, lakini tumeona Yanga walitoa taarifa kwamba Yanga wamepunguzia mshahara Feisal. Haitoweza kuleta shida kwa baadaye.
Sasa hayo masuala nafikiri uongozi, kuna taratibu za procedure ambazo za uongozi wenyewe na masuala hata ya kuangalia procedure za kanuni, ni viongozi na baraza la michezo BMT ambao ndio kazi yao kusimamia masuala ya kuangalia compliance. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndani ya management ambavyo wanaweza kuvisimamia.
Shukrani.
Yeah, asante. Yeah.
Asante.
Shwari.